Tumekuja kwa ajili ya machache tu kuweza kufahamishana na kuyazungumza yale ambayo sisi tunayoyafahamu juu ya watu ambao wameshakula, wameshavimbiwa tayari. Sasa hivi maneno yameanza kuwatoka baada ya kuona muda wa ubunge unaelekea ukingoni. Nikiwa nasema kauli nizungumze tu neno moja. Muosha uoshwa. Wewe ukiwa ushazoea kuiosha maiti, basi ipo siku na wewe pia utakuja kuoshwa. Na hapa ujumbe huu unaupeleka moja kwa moja kwanza kwa ndugu yangu Humphrey Polepole. Moja kwa moja napeleka kwake. Alishazoea kuwaosha wenzake, kuwasema wenzake na uongozi wake mbovu ambao ulipitwa na watu wengi walimvumilia. Na sisi leo tuko kwa ajili ya kuyazungumza madudu, utapeli uliofanyika, alimdhulumu mpaka kingunge fulani. Sitaki kumtaja jina kwanza. Ushanifahamu eh? Mimi nimesikitishwa sana baada ya kuona ule waraka wake ama barua yake ya kuachia kazi. Nikaona ndugu yetu Polepole ni dhaifu aliyepitiliza. Kwa maana gani? Na hakukidhi vigezo vya kuwa mwana harakati. Ushanifahamu? Hakukidhi vigezo vya kuwa kiongozi. Napozungumza hivi nina sababu za msingi ya kuzungumza maneno haya. Tukiangalia katika utawala wake yeye binafsi, hayo maneno ambayo yeye anayozungumza kwamba watu wanapotea, watu wanapotea. Katika utawala ambao yeye alikuwa mwenezi, tuliona kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza. Tuliona watu wakipiga kelele juu ya watu kupotea. Tuliona watu wakilalamika kutupwa kwenye viroba. Ni utawala wake yeye akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Je, kuna watu walizungumza, walisimama wakaanza kumsema yeye anahusika na mambo haya? Je, kuna watu ambao katika chama walijitokeza wakayazungumza ambayo yeye binafsi anayatuhumu? Ushanifahamu? Kwa hiyo tuzungumze tu kitu kimoja ya kwamba Polepole alichokizungumza ni kitu ambacho yeye binafsi hakijui. Polepole amekurupuka. Ushanifahamu? Napozungumza Polepole kakurupuka kwamba kabla hajatoa statement yake hakufikiria yeye katoka wapi. Kwanza yule si mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, yule ni kibaka ambaye aliokotwa tu mtaani. Mzee wetu alimuonea tu huruma Dr. John Pombe Magufuli, akaona kijana tunaweza tukafanya naye kazi. Ushanifahamu? Akamleta ndani ya Chama cha Mapinduzi. Si mnanielewa vizuri? Ushanifahamu? Kwa hiyo anapokuja kujinasibisha yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, sisi tunamjua. Maana ni kati ya watu waliosumbua aliyekuwa anataka serikali tatu. Ushanifahamu? Kipindi cha bunge la katiba, si ndio hivyo? Alisumbua sana akiwa anataka nini? Serikali tatu, akawa anapingana na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Ni kweli. Haya, anaposema yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, kutokea wapi? Alitokea wapi? Jibu ni kwamba aliona baada sasa kuonewa huruma na marehemu mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu Dr. John Pombe Magufuli, akaona kwamba watu wote anaweza kwa control. Tatizo la ndugu yetu Polepole, njaa inamsumbua. Na kinachomchanganya hivi sasa, kwa sababu ubunge wa kuteuliwa unaishia muda si mrefu. Anajua uwazi kwamba nikiendelea hapa nikaonekana mi bado niko hivi, miaka inayokuja nitakuja kuachwa, nitapata wapi chakula? Sasa ngoja nianze kuropoka ropoka, nionekane mimi ni shujaa, ili angalau upande wa pili wanione mimi ni mtu. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye taifa hili, baadhi ya watu wamekuwa na uelewa mchache ama uelewa mdogo juu ya masuala ya kisiasa. Nina sababu za msingi kuyazungumza haya, huko mbele nitakuja kufafanua. Ushanifahamu kwamba akishaonekana mtu anapingana na Chama cha Mapinduzi huwa anaonekana ni shujaa, lakini ukimchunguza huyu mtu mwishoni hakuna chochote anachokitafuta, ni zaidi ya ugali wake tu. Ushanifahamu? Ni zaidi ya ugali wake. Polepole alikuwa na kauli yake moja akizungumza, anasema kataa wahuni. Na kuna watu yeye binafsi alikuwa na watuhumu wale watu mpaka sasa hivi hawako ndani ya serikali. Je, wahuni anaowaita hivi sasa yeye ni watu gani? Atuambie. Kwa sababu alikuwa anasema kataa wahuni, muhuni ni yeye. Ushanifahamu? Hivi wewe umepewa madaraka, umepewa uwezo wa kufanya kazi kuwahudumia Watanzania waliokuwa nje ya Tanzania. Jukumu lako wewe ni kiongozi, ni kuwahudumia wale watu. Kama kweli wewe ulikuwa na kiu ya kufanya kazi ndani ya serikali, kuweza kuwa mtu wa haki, angeifanya haki kule aliko. Kwa nini hakuitenda haki huko alikokuwa? Jibu ni kwamba yeye bado ni mbabaishaji tu, anatafuta ulaji. Angekuwa kweli yeye ni mtenda haki, ameshapata nafasi ndani ya serikali.
Alilazimika atende haki. Kilichompelekea kwenda kuandika waraka wa kijinga, waraka usiokuwa na akili kwa mteuzi wake. Kipindi anateuliwa, aliyemteua alimwandika mitandaoni. Hili ndio la kujiuliza. Watu sasa hivi inaitwa lala salama. Polepole anatafuta sehemu ya kutokea. Nasema ukweli, Polepole anatafuta sehemu ya kutokea. Ninapozungumza sehemu ya kutokea mpaka sasa, kwa sababu anasema kwamba mimi siwezi kuchukua jimbo, hana ushawishi. Kwanza uongozi wake aliongoza kwa ubaya. Katika mtu ambaye amevuna maadui kipindi akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni Polepole. Mfano mdogo tu, kipindi hicho mkuu wa mkoa, kipindi hicho Paul Makonda, ilikuwa nasemekana kwamba anataka kugombea Kigamboni, akaenda akamrarua. Ilikuwa Kigamboni, Polepole akaenda kumrarua. Kwa maana tuseme, je, alishakula rushwa ya marehemu mbunge aliyekuwepo kule kipindi kile? Kwa sababu alianza kumtetea mbunge yule, ushanifahamu? Ina maana kwamba unapata jibu kabisa, inawezekana alikuwa anakula posho mapema, ushanifahamu? Ndio maana alikuwa na uwezo wa kuwakinga baadhi ya watu fulani. Nilizungumza hapa, kuna ndugu yetu mmoja mpaka sasa hivi ni kiongozi bado yuko sehemu moja, siwezi kutaja. Walienda sehemu wakapata mzigo. Baada ya kupata mzigo, kilichotokea ni kitu gani? Polepole akamdhulumu yule mtu. Ilikuwa ni B moja, kitu kama hicho. Ushanifahamu? Akamdhulumu, akampa milioni 400 yule mtu. Ushanifahamu? Hatutaki kumtaja, tunamheshimu kwa sababu ni kiongozi. Ushanifahamu? Yule jamaa akatoka akaenda kumshtakia mzee marehemu. Ndio chanzo cha Polepole kukosa uaminifu kwa mzee. Si mnanielewa sijui? Si mnanisikia hichi ninachokizungumza? Kwa hiyo Polepole anapojitokeza kuanza kulalamika, kuanza kuzungumza haya na haya, ajiangalie na yeye kabla hujamtusi mwenzako, jiangalie na wewe madhaifu yako ni yapi. Ushanifahamu? Kabla hujamzungumzia mwenzako vibaya, angalia wewe umekanyaga wapi. Polepole anatafuta huruma ya Watanzania. Watanzania, tukizungumza katika taifa hili watu wanafiki, mimi nathibitisha huyu ndugu yangu ni mnafiki namba moja. Huyu huyu ndio aliyekuwa anawasifia viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu huyu leo anaanza kuwaponda viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Jibu ni nini? Njaa inamsumbua. Ameshaona huko, kashakula fedha zake. Mimi nina imani nakuwa na wasiwasi mmoja, huenda kuna nchi moja imeshaenda kumhonga, ili mradi tu iwavuruge Watanzania ili wasijue, kwa sababu anaonekana si kiongozi wa serikali, kwa akizungumza watu wengi watamwamini. Ushanifahamu? Sisi kama Watanzania na vijana tunaojifahamu, sisi sio kama wale ndugu zetu wa Kenya. Sisi tuko sambamba na taifa letu, tuko na sambamba na rais wetu, tuko sambamba na serikali yetu. Sisi sio wanachama, sasa tuzungumze kwa niaba ya chama, sisi sio wanachama, sisi tunazungumza kwa niaba ya taifa letu. Hatutaki vidudu mtu vije vituharibie taifa hili. Baba wa taifa alijitahidi kwa uwezo mkubwa kututengeneza vijana wa Kitanzania kuwa na upendo na mshikamano na kulilinda taifa letu kwa njia yoyote, ili mradi isiingie dosari ya aina yoyote ndani ya taifa. Watu waliokula, watu waliovimbiwa wameanza sasa yani vyakula vimeshaanza kuwalevya. Jibu ni nani? Ni huyu Polepole. Kwa sababu na sababu nyingi sana, nyingine atakuja kuzieleza ndugu yangu Joseph Yona. Nina madhaifu yake mengi sana, lakini si jukumu langu kueleza madhaifu ya mtu. Ila anapozungumza taifa haliko kwenye utulivu, huo ni uongo. Kipindi yeye ni katibu mwenezi, viroba vilikuwa vinakutwa wapi? Ubaya zaidi, Chama cha Mapinduzi huwa hakina ubaya na chama kingine. Alipopigwa risasi Tundu Antipas Lissu, hatukumwona Polepole kutoa kauli ya kusikitishwa na kulaani jambo lile, ambapo tunaona sasa hivi ikitokea tatizo kubwa ndani ya chama kingine, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanasimama wanakikemea kile kitu. Ushanifahamu? Kwa sababu sisi wote licha ya vyama vyetu tutabaki kuwa na upendo wetu sisi kama Watanzania. Hatuwezi kumchukia Tundu Lissu katika mazingira ya udugu ya Utanzania. Zaidi tutampigia kelele aache ujinga ambao labda ataueneza. Ila hatuwezi kumchukia Tundu Lissu eti kwa sababu ya chama chake. Sisi tutachukia yale maneno yake kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Ndio maana hata Wakenya tuliwaambia ugomvi wa Tundu Lissu tuacheni sisi wenyewe. Sisi ni ndugu tunaofahamiana, tunaojuana, tutagombana, mwisho wa siku tutapatana. Nyie Wakenya mtakuwa na sura gani? Mshanifahamu? Kwa nizungumze tu kwamba Polepole ameakanyaga. Hizi ni salamu tu. Hizi ni salamu, tuna mkeka mzima uchafu na madudu aliyoyafanya. Maelekezo yangu mimi kama mwanaharakati huru Bwana Ahmed Kombo, mimi nasemaga siku zote, atakayemvuruga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitazaa naye. Nawaambia ukweli, siogopi binadamu wa aina yoyote, taifa langu kwanza. Hili ndo nazungumza.
Nitukaneni mnavyoweza, taifa langu ndiyo kila kitu, rais wangu ndiyo kila kitu. Ushanifahamu? Kwa atakayemvuruga rais wetu sisi, mimi na ndugu yangu Yona, na sio sisi tu, tuna kundi kubwa la Watanzania wengi ambao wanamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua madudu mengi. Tunajua madudu mengi ya Polepole yeye kwake binafsi tu. Alikuwa anataka kuziasindikiza kwenye chama. Watu wakamkataa, akasema hapana, hiki chama cha wote, hiki ni chama cha ujamaa, sio chama cha mafungu mafungu. Ushanifahamu? Hiyo tabia kaifanya Chadema na kutaka kurudi. Taarifa tunazo. Yeye ameungana na Gwajima, wanataka kurudi kule. Warudi huko huko. Sisi huku tunachohitaji wa Tanzania, kama tunafanya siasa tufanye siasa safi, sio siasa ya chuki. Tufanye siasa safi na upendo na kadhalika.